Naam, tusonge mbele mtazamaji. Maafisa katika Wizara ya Jinsia kwa ushirikiano na wale wa serikali ya kaunti ya Nakuru wamezuru eneo la Mai Mahiu kutafuta maelezo zaidi kuhusu uwezekano wa kuendeshwa kwa biashara haramu ya ngono inayowahusisha watoto. Hata hivyo, maafisa hao wakiongozwa na katibu katika Wizara ya Jinsia na Masuala ya Watoto Anne Wang'ombe na mwenzake wa kaunti ya Nakuru Karen Agengo wanalenga kubaini hali halisi pamoja pia na kuokoa watoto wanaokabiliwa na tishio hilo la kuhusishwa na biashara haramu ya ngono pamoja pia na ulanguzi wa binadamu. Hatua hii inawadia baada ya shirika la habari la kimataifa la BBC kufichua kuhusu uhalifu huo katika maeneo ya Mai Mahiu.
We are here on the ground at Mai Mahiu on a fact-finding mission to confirm where the children who were reported to be at risk are. Our engagement with the security agencies on the ground is preliminary, showing that there are no children to be rescued. We have been engaging in a day-long engagement, and so far we have not found any child who is at risk. However, we understand investigations are still ongoing, and we want to give the investigative agencies adequate time.
Anyone found culpable will be brought to book. This whole clip has tainted a very pathetic picture. And it's for that reason that the government has taken this matter very seriously. We'll get to the bottom of everything, and in due course, because I am confident that investigations are going to be carried out and fast-tracked, we will be able to tell Kenya what has been happening.
Namna.